Shukran Joseph Chiwale kutoka Pwani kwa taarifa hiyo. Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi William Lukuvi amepiga marufuku vitendo vinavyofanywa na baadhi ya wawekezaji wasio waaminifu waliopewa vibali vya kuchimba madini kuwahamisha wananchi katika maeneo ya uchimbaji bila kuwalipa fidia stahiki. Waziri Lukuvi ametoa agizo hilo katika mji wa Mhunze wilayani Kishapu mkoani Shinyanga wakati akisikiliza kero za wananchi.
Hatutegemei mtu apishe eneo la almasi la dhahabu hapa alipopazoea alafu akaishi kwa tabu zaidi huko anakokwenda. Haiwezekani. Huwezi kumuondoa mtu hapa Phantom, huwezi kumuondoa mtu hapa ameishi na maisha yake, wewe umegundua almasi pale chini halafu useme nyumba ya matope. Hakuna nyumba ya matope. Unamtoa hapa unampeleka mahali pengine na shughuli zake zinaendelea huko. Kama alikuwa na eka 3 huku, lazima umpe fidia inayoweza kumwezesha kuendeleza shughuli za kilimo hapo mahali pengine unapomhamisha, anunue shamba la eka 3 na nyumba bora zaidi, alafu wewe unarudi kuchimba almasi. Kama huna hela ya kufidia namna hiyo, achana na hiyo biashara. Sipendi sana wananchi wanaohamishwa kwenye nyumba zao kwenda alafu wapewe pesa, kwa sababu ina matokeo mabaya kwa serikali. Watu hao wakipewa hizi pesa wakizitumia vibaya, sisi serikali tunalaumiwa baadaye na hakuna ushahidi wa kuonyesha. Nyumba, mtu apewe nyumba, pesa apewe kwa tathmini nyingine ile ya ardhi na mimea, sijui mibuyu, sijui kitu gani, apewe hizo pesa ili aende akaweke miti mingine kule au apande mimea mingine au anunue ardhi nyingine, lakini nyumba iwe nyumba, kwa sababu mkimpa pesa, sisi baadaye hawa watu wakitumia vibaya pesa huwa wanatugeuzia sisi lawama serikali.
Shukran kwa taarifa hiyo.